Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu aliwaelekeza wanawake miaka hiyo iliyopita maelekezo mengi, kisha akawaambia waqarna fi buyutikunna. Pia pamoja na maelekezo mengi, na haya zingatieni, na tulieni katika majumba yenu. Nyinyi wanawake, nyinyi jinsul basharia wa kike, tulieni kwenye majumba yenu. Mtume anasema, yani kwa kadri inavyowezekana, lazimisheni nafsi zenu kutulia kwenye majumba yenu. Kwa kadri inavyowezekana, jiepusheni na kuzurura huku na huku. Kwa kadri inavyowezekana, hata kazi zisizo za msingi au kazi ambazo mume au watoto wa kiume wangeweza kuzifanya bila gharama au hasara, kwamba ungeacha akaja akafanya mume, basi acha. Otherwise kuna hasara ikiwa utasubiri mume. Lakini kama hakuna msubiri, wewe tulie nyumbani, tulie nyumbani. Na hasa kama imefikia mahala sasa umekuwa na mume, tulie nyumbani, jifanya kama umejisahau. Mume anakwambia fanya, unafanya, nenda, unakwenda, hakuna maelekezo, tulia. Sio tena kenda alikokwenda ofisini, unapanga mipango mizima mpaka unaimaliza wewe. Akirudi anakuta umeshaleta hiki, umeunganisha hiki, umeshaonana na nani, umefika kwa fulani, una habari nyingi ndani umezileta. Na hii ni amri, ndugu yangu, sio kwa Mwenyezi Mungu anaomba, anaelekeza. Na katika ulimwengu wetu huu, hii amri bila shaka ina msingi mkubwa sana kuliko hata wakati huu ambao watu walikuwa fitna si nyingi kama sasa. Wanawake walikuwa hawatembei wakiwa uchi, wakijaribu kuonyesha maungo yao kama sasa. Kwa hiyo wakati huu sasa, ndugu yangu, wewe mwanaume hakikisha mume wako, hakikisha mke wako na watoto wako wanatulia, na wewe mwanamke jitahidi kutulia nyumbani kwako. Billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.